بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه غر ما يمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. Waja wa Allah, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kutupa hii siku ya Ijumaa, ni moja miongoni mwa neema kubwa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala shadidul iqab wa huwa al-ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ni mkali mno kuadhibu Waislamu, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu mno kwa yule ambaye alikuwa mkosefu. Ndugu zangu Waislamu, leo khutba yangu tazungumzia katika masala makubwa ni azmatullah, utukufu wake Mwenyezi Mungu na uwezo wake Allah katika uumbaji na kila ambacho alichokiumba, na vile vile kwamba namna gani ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mashekh anatueleza historia nzuri kwamba alijiwa na mwanafunzi wake. Mwanafunzi anasema, dhahabtu ila shaykhi, nilikwenda kwa shekhe wangu, fasaltuhu, nikamuuliza shekhe wangu, uridu an a'rifa alhaqiqatan ma'rifata Allah Subhanahu wa ta'ala, nataka nijue hakika ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innani da'i'un, hakika mimi ni mwenye kupotea. Uridu an aswila ila ma'rifa, ninataka nifikie kiwango cha kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe wake akamuuliza swali, hal tuqimu salata as-subhi fi waqtiha, kwamba taban nimesikia kwamba unaniuliza kwamba unataka wewe kumjua Mwenyezi Mungu, lakini swali la kwanza na kuuliza, hal tuqimu salata as-subhi fi waqtiha, kwamba sala ya asubuhi unaisali ndani ya wakati wake? Faqultu lahu la ya sheikh. Ya salam, yani mwanafunzi anamwambia sheikh, hapana, mimi sijui. Sheikh akamuuliza, fasalahu sualan thaniya, Sheikh akamuuliza swali la pili, akamwambia hal salatuka tanhaka anil fahshai wal munkar, kamwambia naam, kama wewe husimamishi sala ya subhi katika wakati wake, je, hii swala ambayo wewe unaisali kila siku inakukataza zina na mabaya na machafu? Faqultu lahu ya sheikh la, yani mwanafunzi yakul li sheikh ya sheikh wallah la, maana ni mwanafunzi anamwambia sheikh hapana, kwa maana sala haijanikataza machafu mabaya na mambo ambayo hayana faida katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akamwambia fa innaka lan tasila ila alhaqiqa hatta idha ahyaita hadhihi al-umur, akamwambia wewe huwezi kufikia hakika ya kumjua Allah kama mambo haya hutoweza kuyabeba, kwa sababu huu ndio msingi wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaifa ta'budu Allaha wa lam ta'rifuhu fa idha araftahu faqad abadta Allah. Ni ajabu kwamba wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu kila siku ilhali humjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma idha arafta, siku ambayo ukimjua Allah, faqad abadta Allah, utakuwa umemwabudu Mwenyezi Mungu kweli wa kumwabudu Waislamu. Shekhe akamwambia, rahimallahu mraa man arifa min aina wa fi aina wa ila aina, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye atakayejua wapi asili yake imeanzia, na hapa alipo mwanadamu yupo wapi, na baada ya hapa huyu mwanadamu atayarishwa kwenda wapi. Subhanallah. Bwana yule au kijana yule akasema, falamma sami'tu hadhihi min sheikh atra'tu bi ra'si, niliposikia haya mambo kutoka kwa shekhe wangu kichwa changu kilidunda. Shekhe akamwambia, in lam ta'rifu hadhihi, ikiwa kama mambo haya wewe hutoyajua au kuyabeba, qattu lan tasila ila ma'rifati llah, kamwe hutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awala madha qala lahu sheikh? Falawwal wajibun ala kulli wahidin minna an ya'rifa asluhu, kwamba ni wajibu wa kila mmoja kati yetu lazima ajue asili yake wapi kaanzia. Fallahu subhanahu wa ta'ala yukhbiruna fi mahkami al-aziz, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani kumuonesha huyu mwanadamu asili yake imeanzia wapi. Mwenyezi Mungu anasema, laqad khalaqna al-insana min sulalati min tin. Al-min yufidu bayanu liljins wa laysa litab'id. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu. Alwawu lilistinaf, lam wati'atu lilqasam. Mwenyezi Mungu anaanza maneno, lakini pia Allah anaapia kiapo. Wa idha qassama Allahu bishay'in fa inna dhalika shay'in a'zamahu Allah, kwamba Mungu anapokiapia kitu kile chenye kuapia Waislamu si kidogo, ni kitu kikubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana min sulalati min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na kiini cha udongo. Hadha huwa al-aslu al-insan, ma mil insan illa asluhu min tin, kwamba kiumbe yoyote unayemjua wewe aliyeumba na Allah ambaye ni mwanadamu asili yake ni udongo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukhbirna au yukhbiruna Allah Subhanahu wa Ta'ala min asli al-insan. Huyu mwanadamu ambaye anayetaka kumjua Mwenyezi Mungu, ili umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala na ujue azma yake Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza lazima ujue asili yako ni kutoka wapi. Khalaqna al-insana min sulalati min tin, tumemuumba mwanadamu kutokamana na kiini cha udongo. Kisha huu udongo baada ya hapo nini kilichoendelea? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile tonye la manii, hafadhnahu fi qararin makin, kwamba Mwenyezi Mungu alilihifadhi katika sehemu iliyomakinika. Ya subhanallah. Ukiangalia tonye la manii, Mwenyezi Mungu ameanza kulihifadhi tokea kwa mwanamume na mbegu ambayo inayochanganyika kwa mwanamke, na mpaka mbegu ile ikaingia tumboni kwa mwanamke na kuja kumwanzisha huyu mwanadamu ambaye ana haki ya kumwabudu Allah na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Atazame huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa huyu mwanadamu kutokamana na maji ambayo yule anayoyatoa hayo maji anahisi utamu na yule anayoyapokea anahisi utamu. Hapa ndo tumemuumba huyu mwanadamu. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, ay khalaqna al-insana min nutfati al-amshaj, an-nutfa mutakhalid. Tumemuumba mwanadamu Kwa mbegu iliyochanganyika. Falsafa kubwa ni ipi Waislamu? Nabtalihi, tumjaribu huyu mwanadamu aje amjue kwanza Mola wake. Faj'alnahu samian basira, kisha mwanadamu tukampa uwezo wa kusikia na tukampa uwezo wa kuona. Ibadallah, mwanafunzi alimuuliza shekhe wake kwamba shekhe, nifahamishe kwamba namna gani nitamjua Allah. Akamwambia, qattu lan ta'rifa azmata rabbak, huwezi kujua utukufu wa Mola wako na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kama hutojua asili yako mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala yukhbirna, Mwenyezi Mungu anatuambia kwa asili ya huyu mwanadamu, baada ya huyu mwanadamu kwamba kuumbwa kwa udongo. Sasa Allah anasema ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kwamba ile tonye la manii Mwenyezi Mungu akalihifadhi katika sehemu iliyomakinika. Kisha Allah anaendelea kusema thumma khalaqna nutfatan alaqatan. Ya subhanallah, ya man jalla tha'nuka ya Allah, kwamba angalia namna gani Mwenyezi Mungu anavyompa mwanadamu itwar, anamuonesha namna gani mwanadamu ukuaji wako pale ulipoanzia mpaka hapo ulipofikia. Ya Allah, yani khalaqna nutfatan alaqa, kwamba lile au yale manii Mwenyezi Mungu akayaumba yakawa kama pande la damu. Hadha huwa al-aslu al-insan, yani al-maniyu al-ma'nawi, anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaha alaqa, kwamba yale manii Mwenyezi Mungu akayafanya kuwa kama ni pande la damu. Mwenyezi Mungu anasema la tarkabunna tabaqan tabaqin fama lahum la yu'minun, kwamba huyu mwanadamu tutamwanzia stage baada ya stage, kwamba tutamwanzia from the one stage, tutamwanzia stage ya kwanza mpaka stage ya mwisho. Fama lahum la yu'minun. Kwa nini Waislamu nyinyi hamtaki kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa Mwenyezi Mungu anasema thumma khalaqna nutfatan alaqa, kwamba lile tonye la damu Mwenyezi Mungu akaliumba likawa yale manii Mwenyezi Mungu akayaumba yakawa ni alaqa, yakawa subhanallah ni pande la nyama. Haya yote Waislamu, Mwenyezi Mungu anaonesha mechanism yake, anaonesha uwezo wake, yale anayoyafanya Allah asiyekuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuyafanya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha uwezo wake Waislamu. Thumma khalaqna nutfatan alaqa, kwamba ile au ile nutfa tonye la manii Mwenyezi Mungu akalifanya kuwa kama pande la damu. Fa khalaqna alaqatan mudgha, kisha pande la damu lile baada ya muda fulani Mwenyezi Mungu akalitoa katika uhasili wa pande la damu likawa kama nyama iliyotafunwa. Bihaqi man yaqulu lishay'in kun fayakun, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akisema kitu kuwa na kinakuwa. Innama huwa Allah, huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana haki ya kuabudiwa katika yale ambayo anayafanya Allah, hakuna mwingine ambaye anaweza kuyafanya. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema thumma khalaqna alaqatan mudgha, kwamba lile pande la damu Mwenyezi Mungu akalifanya tumboni mle kwa mama likawa kama mudgha, kama nyama iliyotafunwa. Waislamu, Qur'ani hapa inatuonesha namna gani Muislamu unatakiwa uishi katika maisha yako. Lazima uwe una mpangilio, lazima uwe na mpangilio au uwe una plani ya kwanza, uwe una plani ya pili na uwe una plani ya tatu. Uislamu, hadha huwa al-aslu hadha al-insan, hii ndio asili ya huyu mwanadamu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yukhbirna, Mwenyezi Mungu anaendelea kutueleza na kuonesha uwezo wake na kuonesha kile ambacho Mungu alichokifanya hakuna kiumbe yote anaweza kukifanya Uislamu. Ya salam. Thumma ba'da dhalik, kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma khalaqna nutfatan alaqa fakhalaqna alaqatan mudgha fakhalaqna mudghatan idhama, kisha lile pande la nyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaliumbia mifupa. Yaqulu alulamau, wanavyuoni wa Kiislamu wanasema hadhihi marhalatu alhayawaniya, kwamba mwanadamu kabla hajapewa roho, yale maisha aliyoyaanzia ni maisha kama mnyama. Hapo hatujamjua kama ni mwanadamu. Na ndio Allah anasema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kwamba hakuna mnyama yoyote aliyekuwa katika hii ardhi isipokuwa kila mnyama ana riziki yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manii yamegeuzwa yakaja kuwa pande la damu. Hili pande la damu twaliita ni mwanadamu au tunaliita nini Waislamu? Hadhihi marhalatul hayawaniya, kwamba haya ni marhala ambayo mwanadamu anaanza kama mnyama, kisha baadaye Allah atakuja kutofautisha ma baina alhayawan wal insan. Kisha baada ya muda fulani Mwenyezi Mungu atakuja kutofautisha kwamba huyu mwanadamu na huyu ni mnyama. Maulama wanasema hadhihi marhalatun, kwamba katika hizi hatua mwanadamu anazokwenda nazo, kal marhalatin nabatiya, ni kama mmea unavyofanya nini, unavyokwenda. Hii ndio asili ya mwanadamu, na yote haya Mwenyezi Mungu anayafanya na kuyaonesha ni kuonesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema maulama, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, katika kila kitu Waislamu kuna dalili tosha zinazofahamisha hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Allah Waislamu. Wanafalsafa wa Kiingereza wanasema being ignorant how God come to exist, kwamba mwanadamu kuto kujua chanzo chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala does not deny of existence of God, kwamba mwanadamu kuto kujua chanzo chake Mungu hakikanushi kutokuwepo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, kila kitu Mwenyezi Mungu alichokiumba ukitazama utamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake sehemu nyingine katika Qur'ani akajisifu akasema, ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ala lahul khalqu wal amru, yeye Allah ameumba. Kuna baadhi ya viumbe vimeumbwa kwa mada, kama mwanadamu kaumbwa kwa udongo, lakini kuna viumbe vingine vimeumbwa na Allah bila kutumia mada. Tazama upepo, hewa hii ni material gani iliyoumbiwa hewa? Tazama maji, tazama mabahari, tazama miti, tazama wanyama, tazama kadha wa kadha. Ala lahu khalqu wal amrun tabarakallahu rabbul alamin. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe katika utaratibu maalum, utaratibu ambao unakwenda kwa maada. Ukimtazama mwanadamu kaumbwa kwa udongo, lakini leo maji unayotumia yameumbwa na nini? Subhanallah. Amrun, yote haya yamekuwa ni kwa amri yake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatabarakallah au fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Mwenyezi Mungu ametukuka, ni mbora wa kuumba. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu, anaonesha uwezo wake wa kuumba. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kwamba lile pande la nyama au lile pande la nyama kama limetafuna au kama limetafunwa, fakasauna idhama, Allah akalivisha nini? Mifupa. Thumma ba'da dhalika madha, kisha baada ya hapo nini? Kisha Allah anasema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha baada ya hapo tukamwanzisha mwanadamu umbile lingine. Ukiangalia siku mimba inapojulikana, kila baada ya siku 40 mimba huenda inabadilika mpaka kufikia siku 120, kiumbe tumboni kwa mama ndio anakuwa mwanadamu aliyekuwa kamili, ambaye alikuwa na macho na pua na miguu na maumbile mengine aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu, hakika Allah ndio mbora wa kuumba. Ibadallah, waja wa Allah, kwamba hii ndio asili ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba huyu mwanadamu. Sasa ili wewe mwanadamu umwabudu Allah, kabla ya kumwabudu Allah kwanza mjue Mwenyezi Mungu. Na hii ndio Qur'ani inatuambia Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema falamma ataha nudiya ya Musa Falamma ataha, wakati Nabii Musa alipokwenda kupewa amri na Mwenyezi Mungu, nudia ya Musa, tulimwita ewe Musa, fakhlana alaika, wewe Musa, hapa ulipokuja kwanza, jambo la kwanza vua viatu vyako, innaka bilwadi muqaddas tuwa, umekuja katika sehemu iliyokuwa tukufu. Aya hii Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba alipotaka kumpa Nabii Musa alayhi salam ujumbe na kumfahamisha kama Musa yeye ni nani, ni mtume wa Allah, Nabii Musa aliona ishara ya moto. Kama Allah anasema falamma ataha nudia ya Musa, alipoukurubia moto ule tulimwita ya Musa, ewe Musa. Wa inma kana hadhihi bil ishara, kwamba hii ilikuwa ni ishara ambayo Mwenyezi Mungu aliyotumia. Kwa hiyo Musa alipokwenda kuufuata moto ule, Allah alimwambia jambo la kwanza, fakhlana alaika, Musa vua viatu vyako, innaka bilwadi muqaddas tuwa, upo sehemu tukufu ya Tuwa. Jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa, fakhlana alaika innaka bilwadi muqaddas tuwa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Waislamu, hii nafasi tunaiacha sana kuizungumza. Mashehe wengi huwa tunaambia watu waje misikitini kusali, lakini wengi wanakuja kusali hawajui maana ya azma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awezekane kwamba Imam labda al-Allama Sheikh Abbas anasimama Allahu Akbar, Mungu mkubwa, hujui maana ya Allahu Akbar. Ndio maana utamkuta mtu anasali, lakini wakati huo kwamba jismuhu fil masjid, kwamba mwili wake umo ndani ya msikiti, lakini roho yake ipo nje ya msikiti. Lakini yote haya Waislamu tunakuja kufanya ibada, hatumjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, fakhlana alaika, vua viatu vyako, fastami' lima yuha, sikiliza wahyi naokupa, sikiliza ujumbe na kuambia. Fastami' lima yuha, kwamba sikiliza ujumbe na kuambia Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana, hakika mimi ndio Allah. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema subhanallah, falwajibun ala kulli mukallifi qabla an yadkhula fil ibada awalan an yahrifa azmat Allah, kwamba kila Muislamu ambaye amelazimikiwa na ibada kabla hajaingia msikitini humu, jambo la kwanza lazima amjue nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam. Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, siku moja mtu mmoja anamwendea anamwambia, ya Abu Bakar, kaifa arafta rabbak? Ewe Abu Bakar, unamjua vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Abu Bakar akasema, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Allah kupitia nani? Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama si yeye Mwenyezi Mungu nisingemjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Akasema at-tafkiru fi dhati llahi ishrak, mwanadamu kufikiria dhati yake Mungu alivyo ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watafkiri fi khalqi llah idrak, mwanadamu kufikiria alivyo Allah, mwanadamu kufikiria au kumjua Allah, au mwanadamu kukaa unafikiria mpaka umjue Allah, huko ndio kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Ibadullah, lazima tumjue Mwenyezi Mungu, lazima tujue azma ya Allah, lazima tutazame uwezo wake Allah. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, was-samai dhati raj'i wal ardi dhati sad'i. Subhanallah. Mwenyezi Mungu aendelea kuonesha uwezo wake, was-samai dhati raj'i. Mwenyezi Mungu anaiapia mbingu yenye kawaida kujirejesha. Was-samai dhati raj'i. Mwenyezi Mungu anaiapia mbingu yenye kujirejesha rejesha. Mbingu hii Waislamu kitazama ina kawaida ya kwenda na kurudi. Wal ardi dhati sad'i, pia Mwenyezi Mungu anaiapia ardhi yenye njia maalum aliyoiweka Allah kwa sababu ya mimea, na hiyo mimea ni kwa sababu ya manufaa ya maisha ya huyu mwanadamu. Ya subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu anaiapia mbingu yenye kurejea Mbingu hii Waislamu ina kawaida ya kwenda na kurejea. Mbingu hii ina kawaida ya kwenda na kurejea Waislamu. Kwa maana kuna wakati wa kipwa ambao ni wakati ambao sio wa mvua, na kuna wakati wa masika, na kuna wakati wa nini? Wa mvua. Kwa mvua kuna wakati wa mvua utakwenda, kisha utakwisha, itakuja wakati ambao sio wa mvua, kisha ule wakati sio wa mvua utakwenda, kisha utaondoka. Hali kadhalika na mimea na matunda yanapatikana hapo hapo. Wal ardi dhati swad'i, pia Mwenyezi Mungu aiapia ardhi yenye njia maalum ambazo Allah alizoziweka, muhindi au hindi au karanga likaweza kupasua nini? Kuipasua ardhi. We mwanadamu una uzito kuliko hilo hindi au karanga, ukitembea juu ya ardhi huna uwezo kuitoboa ardhi. Hii ndo makani, huna uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maulama wa tafsiri wanasema as-samaa'u kal inna as-samaa kal abbi wa innal ard kal ummi wama tuladu bainahuma ayatu min ayati llah. Hakika mbingu hii Mwenyezi Mungu ameifanya ni kama baba, na hii ardhi Mwenyezi Mungu akaifanya kama mama. Wama tuladu bainahuma ayatun min ayati llah, kile kinachopatikana kati ya mbingu na ardhi ni dalili miongoni mwa dalili za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mvua inatoa nini? Maji. Maji yale ni kama manii Waislamu, yakija katika ardhi, ardhi ni kama mama. Na ndio Allah anasema alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata. Hii ardhi Mwenyezi Mungu ameifanya kifata, ni yenye kuhifadhi. Ardhi inawahifadhi waliokuwa hai na ardhi inawahifadhi waliokuwa nini? Waliokuwa mayiti. Yote haya Mwenyezi Mungu ameyafanya liya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab, ili mpate kujua hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja Allah, na mwenye akili atumie kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Fad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.